Jambo langu ya pili,
Mimi nimechukuliwa polisi.
nimesikia chairman wa Sugar Belt Mheshimiwa Honorable Gumbo Odero Nicholas. Nataka kuambia Gumbo, kabla ushutumu gavana wa Siaya, hata mimi namshutumu. Ninakuuliza kama we mwenyekiti wa Sugar hapa Kenya, ni nini umetufanyia kwa industry yetu Muhoroni, Chemelil, Muhoroni na Sony na Mumias Sugar? Umefanya nini kabla ushutumu?
Hey, omera binge Gumbo miwuoyo kuome.
Tulia Moz, hapa kuna upang'ang'a.
To binge Gumbo.
Ninajua Gumbo, ndio maana nimejua kazi anapewa na William Ruto, ni mwenyekiti kwa mambo ya kilimo ya sukari.
Bwana binge dwaro ka Gumbo.
Na namjua my friend.
Huo ni mbunge wangu.
Hiyo sio issue. Hizo ni yeye ni kiongozi wa Kenya. Tunataka kujua nini amefanya kwa Sugar Belt. My friend.
Amejenga Rarieda bwana. Bwana wiwi ber bwana.
Hiyo ni Rarieda. Nazungumza masuala ya sukari. Nazungumza mambo ya sukari ya Kenya, sio Rarieda constituency.
Koro mani wuoyo kuo Gumbo.
Gumbo ninazungumza.
Anga goya no mera.
So, Mheshimiwa MCA, wacha nizungumuze kwa sababu huyu ni kiongozi wa Kenya.
Bwana weri gi Gumbo wa.
So nataka kuuliza Mheshimiwa Odero Gumbo ya kwamba umepewa kazi na Mheshimiwa Rais William Ruto kushughulikia masuala ya sukari, masuala ya kilimo ya Kenya.
Chunye ng'ich ka. Ok odwaro ga wach Rarieda.
So kabla ushutumu gavana wa Siaya, mimi pia nakuuliza kama Mkenya, masuala ya kilimo ya sugar ama kilimo ya miwa Kenya yetu, wewe kama mwenyekiti umefanya nini ama umetatua tatizo la wakulima? So kabla urushe mawe kwa Orengo, jiulize kwako wewe mwenyewe.
Orengo ni one term.
Ni kawaida nene nyumbani. Gumbo pia nene nyumbani Orengo.
Gumbo sio.
Kwa sababu ana suluhisho kwetu kama wakulima ya miwa.
Orengo.
So kabla upige gavana, wewe umetusaidia nini kama wakulima wa miwa? So wewe Gumbo pia utuambie hiyo serikali mko ndani ni nini umetusaidia kama wakulima wa miwa? So kabla ushutumu gavana, tunataka kujua wewe kama Nicholas Odero Gumbo ni nini umetufanyia?
Ah ah.
Tafadhali ya order MCA.
Anga go yo ano me.
Jambo lingine nataka kusema hivi, mambo ya magavana Luo Nyanza, magavana wanne.
Ai. Orengo.
Nikitoka kwanza, wacha nianze kwetu kwanza Migori County. Nikitoka kwa ule mwenye rungu, ule akupiga watu kwa matanga, Ochila yako hadi cheli Ochilo bye.
Ochilo, Ochilo bye.
Ochilo bye.
Bye Ochilo.
Ochilo bye.
Ochilo de.
Nikuje kwa Nyawang'aya, Madam Ajawa, Madam PR, Madam Celeb, Madam TikTok, Madam Bai, Madam Bai.
Ai. Wa wergi jo ODM, ja Jubilee.
Nikiingia kwa profesa naye anamaliza tamu yake. Wacha niingie Siaya. Mheshimiwa James Orengo. Hakuna mtu anaenda kwa barabara kwa niaba yako. Bye Orengo. Orengo bye.
Bye. Bye.
Orengo bye. Bye Orengo.
Kwa bibi yako.
Bye. Bye Orengo. Kwa sababu hatutafanya kazi. Hatutafanya kazi ya kupaka, ya kufanya ya kufanya.
Omera, kik wal Orengo, Orengo dhi dala. Kendo kitiwo tigoli, Orengo dhi dala bwana. Kanga chwandi bwana, Orengo dhi dala bwana. Iwalo bwana, Orengo dhi dala bwana.
Tulia. Tulia.
Dala doge maandamano, bingi maandamano.
Tulia, tulia senator, tulia, mimi ndio naongea.
Ma be ka barnga. Kutu kucha bwana.
Tulia. So
Wenda huko ria. Babu pia anataka kwenda maandamano.
nimesema ya kwamba James Bob Orengo, James Orengo, hakuna mtu wa maandamano.
Nyumbani.
Wewe Bayo Orengo, enda ukiendanga. Kwa sababu Orengo anaenda nyumbani bwana.
Wa oya wa Meru.
Tunataka watu ambao wanafanya kazi kama kina David Ochieng. So Luo Nyanza, Gumbo, kama unataka kusimama simama.
Ah ah.
David Ochieng kama unataka kusimama simama.
Nasimama kama.
Tunataka accountability Luo Nyanza. Hatutaki watu wanatuambia ati wanataka kurudi maandamano. Unataka kuanza nini maandamano?
Ne kaka jo one time.
Ndio unataka kwenda kufanya maandamano?
Ang'o timore kae?
My friend, nasema ya kwamba James, tafadhali bwana, mwache kelele bwana.
Omera rio. Ang'o goyi? Kare walo koda punda.
Oria, si umeongea? Oria, si umeongea Oria?
Idwa mo? Oria manyo yath ma
Ama niyo bangi umevuta?
Ibro go marach.
Oria, tulia.
Ibro goyi. Tendere ni kucho. Bani madho yath kama ji nitie. Ma ng'o jo Homa Bay. Kama ne gik ma jo one time timo.
Kuziak.
Ha? Mano ja one time.
Sawa MCA. So nataka kusema hivi ya kwamba mambo ya uchaguzi Luo Nyanza, wewe ambao unatuambia turudi kwa barabara, Tutakuuliza tunarudi kwa barabara kufanya nini?
Jubilee wuo. Aluonga.
Yenye ambayo tujafai fighter 40 years kukua barabara. So James Orengo, tafadhali MCA.
Ona, ona, ona. Ona, ona. Usiangalie nyuma yako. Ona ati maisha ni mbaya, ona, ona. Huu ni mloya, ona. Ona, ona, angalia bunda ni yeye, ona, ona.
Bwana Somosi, wacha mwenzako aongee bwana.
Jaluo no muno duma kae.
Order, order MCA.
Bwana tokwe mjukuu content ne bwana.
Order MCA. Hii miti ambayo mtu hii miti ambayo Mungu alitengeneza, hii miti ambayo ipandwi hii. So nasema hivi.
Bwana simunyamaze tafadhali bwana.
Nasema hivi.
Nini nawasumbua? Hii ni bunge bwana.
Uchaguzi ya kaunti zote ine ya Luo Nyanza. My friend, kama hujafanya kazi, Raila yuko Kenya. My friend, kama unangoja kuangu kwa koti ya mtu, sasa hivi unapanga Ruto Kalenjin, Eldoret, ati anataka kuja kutupanga sisi Wajaluo. My friend, are you mad? Wanga unaenda nyumbani, hata upe Ruto, akuwe party leader ODM, unaenda nyumbani. Hatuna issue na Ruto, issue ni wewe. Pesa ya kaunti iko wapi? So watu hawezi kutupanga ati wanataka kuleta Ruto kwa chama. My friend, tunataka pesa. Ochilo 8.9 billion every year. Utasimama kwa mbele ya maendeleo yako. Uniambie mjukuu wa bunduki, nimefanya haya. Migori County ndio kuna hospitali ambayo haina maji na tuko na governor. Iko. Kuja, kuja, kuja. Kuja, kuja hapa bwana. Kuja, kuja simama hapa bwana. Kuja hapa. Wewe unacheza bwana. Kuja. Ngoja, ngoja bwana. Mimi ngoja, ngoja. Siongei na propaganda my friend. Kuja hapa bwana. Kuja. Internet ya nini? Kuja hapa bwana. Kuja hapa. Unafikiri kukula mahindi hapa unafikiri mimi ni mjinga bwana?
Soda.
Hiyo hospitali inaitwa Oriwo dispensary Suna West.
Oriwo dispensary Suna West.
So huyu anajua huyu mahali Oriwo dispensary iko.
Asongeni nyuma.
So huyu akiwa hapa my friend, nikizungumza hapa sizungumzi propaganda. People like Ochilo hawana faida kwetu. Migori dispensary, Oriwo dispensary haina maji. Na tunapea governor 8.9 billion every year. Kazi ambayo governor anafanya ni kununua rungu na panga kupiga vijana wa Nairobi, Migori County. Then mtu anatuambia hapa ati Ochilo two term. Ochilo bye. Bye Ochilo bye. Ochilo bye. Bye Ochilo. So tunataka maendeleo. Mambo ya mwisho kabla niingie mambo ya polisi. Nataka kuuliza pile ule jamaa wa Ethiopia, ule wa Suna East. Ule jamaa wa Ethiopia pia 200 million every year pesa ya CDF hatuoni. Junet Mohamed, wakati ni sasa kurudi kwenu Ethiopia kutulia. Umetukula ya kutosha ya kwamba hakuna maendeleo Junet ameleta Suna East kwetu. So Junet bye, Junet bye. Tunataka Okech Junior Sala, huyu ndio kiongozi vijana, kiongozi ambaye ni mchachari, kiongozi ambaye kabla chaguliwe Okech Sala kuna vitu ambaye anafanya. Junet hakuna hata single shule ambayo amejenga. So Junet aweze kutupanga. Junet panga kurudi kwenu Ethiopia, endo tulie. Junet bye, tunachukua Okech Sala. Jambo langu ya mwisho, mambo ya polisi. Jambo ya polisi ya kwamba hata saa hiyo Mosi wana wananungunika ya kwamba amewekwa kusunguka Jacaranda mzima hajachukuliwa na IT yake iko sawa.
Vuta bangi.
So hii ndio jambo ambayo hao watu wanatufanya tunasunguka. Unapata mtu ni futi 3 ni polisi, then mtu ni futi 5 ananyang'anywa kazi.
Kama boynet.
Kama kuna kijana sasa ambaye ana trend, kama angepiga kelele angeajiriwa, kwa sababu kijana ameenda NYS, amefanya training, amekulipa. Then anaambiwa kwa sababu amekuwa inchi kidogo tu ndio afike futi anatakana, ati hawezi ajiriwa. Nataka kuambia idara ya askari, ukigawanya 10,000 officers ambaye anachukuliwa leo hii 290 constituency, every constituency inafaa kuwa na 34 officers ambaye amechukuliwa. Embakasi hizo wamechukuliwa ngapi leo hii? Wamechukua ngapi? Then hii ndio corruption ambayo hao viongozi wanachukua vijana kwa kabila yao, wanaweka siku inawekwa kwa lori, wanaenda kwa barak. Hizo ndio natembea kuzungumza na jamii mbaya. Piga hesabu yako 10,000 officers ambayo inajiriwa leo hii 200 290 constituency, kila constituency inafaa ichukue 34 officers, but huwezi pata 5 7 ikienda sana. Wengine inabaki kwa ofisi, wanapea girlfriend boy na boyfriend yao na mpango wa kando, wao ndio wanapewa. But hii mambo ya polisi imejaa corruption. Tunataka kujua Suna East kwetu wangapi imechukuliwa, Embakasi Central, Embakasi West, Embakasi North, Embakasi East, my friend Lang'ata, Dagoretti, wangapi wamechukuliwa? Tumesoma, tumejua tukigawanya Masuala ya kugawa hii mambo sawa. 10,000 ukigawanya kwa 290 inaleta 34. Then watu wanadanganya askari 5 kwa constituency, wengine wanapeana kwa sababu wanaenda kupea kabila yao. Enough is enough. Then wanatuambia ati mtu sijui 10 bila break. Tunataka accountability na tunataka uwiano kwa Kenya yetu.
Sawa, asante.